Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Bwana Mtabibu Sultani Mitimingi, Gogol Jini Jini Bahali Bahali Ladhina. Naam, baada ya ukimya kwa muda mrefu wa kuwapa masomo, sasa leo nitaanza masomo rasmi kuanzia la leo. Tuwe pamoja katika watu wanaonifuatilia katika mitandao mbalimbali, haswa katika Sultani Mitimingi TV, Instagram Sultani Mitimingi TV, Facebook Sultani Mitimingi TV, na huko kwa Facebook tena kuna page inaitwa Afya. Basi nifuatilie na uweze kuona mambo ambayo yanaenda ya kitiba. Tiba ni bahari, tiba ni wigo mpana, tiba ina mambo mengi, tiba ina njia nyingi na tiba haina njia fupi. Kwa hiyo ndugu zangu, nitakuja moja kwa moja kuwaeleza na kuwaelekeza ni tiba aina gani katika miti na katika dua, na nitawaeleza maana ya majina, jina lako ili uweze kulitumia vizuri liweze kukuletea manufaa. Mfano, naweza nikaitwa mimi Sultani. Sultani ni mtu aina gani? Yani Sultani jina lako ni nani yake ni aina gani, na linamilikiwa katika nyota ya aina gani, na mmiliki wa nyota hiyo ni kiumbe wa aina gani? Basi kaa karibu kabisa na mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Walio wengi tuko hapa duniani na tunahangaika kupita kwa wataalamu mbalimbali, kwa mashehe na kuombewa dua pasipo kujua. Lakini ukae na kujua ndugu yangu, wewe ndugu yangu ambaye unahitaji kupata, labda unasumbuliwa na radhi, kuna siku na kuna masaa ya tiba, na sio siku zote ni siku za tiba. Watu wanashindwa kuelewa na wanashindwa kujua pale kwamba leo ni siku ya kwangu, ni siku yangu nzuri, na saa fulani ni saa ya tiba. Kwa hiyo wana mradi amefika kwa mtaalamu au amefika kwa mganga ama kwa mtabibu, manake waganga wako wengi ila watabibu ni wachache. Kwa hiyo utaelewa hapo maana yake kwamba waganga ni wengi ila watibabu ni wachache. Kwa hiyo kila mmoja ni jinsi gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomjalia na kipaji chake. Kwa hiyo hapa duniani usione kipaji cha Sultani Mitimingi hapa basi ukasema wewe ndugu yangu bwana huyu labda kaenda shoti, mimi nimeenda kulia. Na ndugu yangu tusukumiane, tusubiri Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mwingi wa rehema, ambaye sisi yeye ndo anaotujua na yeye ndo aliyotuleta duniani, na ndo maana akaleta viumbe vyote. Ameanza akaleta majini, akaleta malaika, akaleta wanadamu, akaleta miti, akaleta wadudu wa kila design unaoona tofauti. Kila mti hapa duniani una maana yake na una utaratibu wa tiba kwa utaratibu wake. Kwa hiyo unapouona mti huo una sababu ya kuwepo wenyewe pale, ndio maana mti ukauona ukawepo. Na asilimia kubwa duniani dawa zote zinatokana na miti. Dawa zote zinatokana na miti. Umeona? Kwa hiyo asije akakudanganya mtu kwamba miti sio tiba. Miti sio tiba. Miti ndio tiba kubwa duniani. Kwa hiyo ndugu yangu, hilo ukatae ukubali. Miti ni tiba kubwa. Kingine nitakuonyesha ni jinsi gani ya kutumia nitakwambia jinsi gani ya kutumia majina ya Allah yaweze kukufanya wewe kuwa tajiri, yaweze kukufanya wewe usipungukiwe pesa, yaweza kukufanya wewe ukawa ni mtu maarufu, yaweza kukufanya wewe ukakingwa na watu wabaya ama na majini mabaya katika kutumia majina ya muumba wetu wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo yale majina yake 99 ni majina makubwa, na majina yanaweza kukuponesha, na majina yanaweza kufanya wewe ukapona tatizo lako katika mwili, ama unaumwa labda una uvimbe, unaweza ukawa labda kichwa kinakusumbua, una majini ambayo yanakusumbua, majini sio mazuri yanayokusumbua. Baada ya kukufanyia upate hata riziki yenyewe yanayofanya wewe unazidi kufilisika ama unaugua homa zisizoisha. Kwa hiyo kwa kutumia majina 99 basi ya Mwenyezi Mungu, basi mimi nitakupa elimu hiyo. Kwa na elimu kubwa. Pili, nitakuja na elimu ya ndoto. Tulipoishiaga maana nilikuwa natoa elimu ya ndoto.
Nitakueleza ukiota hivi ina maana gani, ukiota hivi ina maana gani, ukiota hivi ina maana gani, ukiota hivi ni mtu aina gani, ukiota hivi ni mtu aina gani, ukiota umepata gari na kati gari huna, nini cha kufanya? Basi wewe unaweza ukaniuliza mimi mtabibu Sultani Mitimingi, ukanipigia simu, namba zangu zipo katika mitandao mbalimbali, ili kama umeota jambo na unahisi hili jambo linakuchanganya kichwa, basi mimi utaweza kunipigia mimi. Na pili, wakati wa kutoa elimu hizo nitaanza kutoa moja kwa moja na utaanza kujua kwamba kumbe mimi nilivyoota hivi ni maana yake ni hii, na nikiota hivi maana yake ni hii, na nikiota hivi madhara yake ni haya, na nikiota hivi madhara yake ni haya. Kwa hiyo ndugu yangu, kaa na kufuatilia Sultani Mitimingi TV kote kote, Facebook, Instagram, YouTube, utanipata mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Gogoli Jini, General Bahari, Bahari Ladhina. Ulipo nipo, usipokuwepo wewe ndugu yangu, mimi nipo. Na pia hapo hapo nitakuja na somo la pete. Unafikiri pete, kila pete ina maana yake na kila kidole kina maana yake. Kwa hiyo ndugu yangu, kila jambo hapa duniani lina sababu yake na makusudi yake na nia aliyoweka Muumba wa mbingu na ardhi. Kwa hiyo ndugu yangu, popote ulipo, hata kama uko nje ya nchi, unasumbuliwa na shida, unasumbuliwa na masomo, unasumbuliwa na kazi, unasumbuliwa na watu wanaona wanakuchawia, nione mimi mtabibu Sultani Mitimingi. Waliopo nje za nchi, wale niliowafanyia shughuli tena nikiwa mbali, waneo ni mashahidi. Waliopo Tanzania, waliopita katika mikono yangu, wenyewe ni mashahidi. Ninachokiongea ninakimaanisha, na ninachokimaanisha ndio ninachokiongea.